Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa tuangalie antioxidants ambazo zinalinda macho ya binadamu na inaweza kulinda macho yako ukakaa vizuri kabisa. Zile antioxidants ambazo zinaweza zikalinda macho yako vizuri kabisa, yani retina, na hatimaye ukaepukana na matatizo ya kutoona mbali wala karibu. Kuna antioxidants ambazo ni muhimu sana kuweka macho au kulinda macho kukaa vizuri. Mojawapo ni pamoja na vitamini C. Pendelea sana kutumia vitamini C, yani ascorbic acid. Ni chakula halisi cha macho na mara nyingi huzuia uvamizi wa free radicals, yani sumu zile ambazo hazina mwelekeo katika mwili wako. Kwa hivyo jitahidi mara kwa mara kutumia sana vitamini C au vyakula vinavyotokana na vitamini C. Hiki ni chakula halisi cha cells na itafanya macho yako yawe na nuru nzuri kabisa. Vitamini C unaweza ukapata kwenye jamii za kiwi. Kiwi ni mojawapo ya tunda ambalo ina vitamini C kwa kiasi kubwa, lakini pia kuna jamii za citrus, tunaita citrus fruits, pamoja na jamii za mboga za majani. Jamii za citrus kama machungwa, malimao, maboflo, machenza na kadhalika. Hizo zitumie sana, uwe na desturi au uwe na ratiba angalau kwa wiki mara mbili au mara tatu, itakusaidia sana kuweka macho vizuri. Antioxidant nyingine ambayo itakusaidia ni pamoja na vitamini E. Ni muhimu sana katika sehemu ya photoreceptor ya cells au cornea katika retina, na huzuia pia uvamizi wa free radicals, yani sumu ambazo hazina mwelekeo katika mwili wako. Mara nyingi hizi tunaweza tukazipata kwenye jamii za nuts, jamii za karanga kama almond, hazelnut, walnut, hizo utazipata kwa wingi lakini pia unaweza ukazipata kwenye jamii za ngano. Ngano tumia, itakusaidia hasa ngano nzima, sio ile flour, hapana. Mafuta ya zaituni pia tumia, mafuta ya nazi tumia. Kama utazihitaji nipigie simu, ERASTOBE Food Products zinapatikana. Hizo zitasaidia. Kati ya vitamin ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, vitamini E na C, I say, usivikose kwenye maisha yako. Vinaweza vikafanya mtu asizeeke mapema. Ni very very powerful antioxidant katika mwili wa binadamu. Vitamini E ni nzuri sana. Lakini chakula kingine cha macho ni beta carotenes, ambayo hii ni vitamini A. Ni nzuri katika sehemu ya macho ambayo inapokea mwanga, ambayo mara nyingi ni iko very sensitive, ni nyeti sana, ambayo inapatikana kwenye retina. Kwa hivyo inasaidia seli za retina kukaa vizuri kabisa, beta carotenes ambayo mara nyingi tunaipata kwenye carrot. Penda sana kutumia carrot, unaweza ukazichemsha kidogo. Carrot zinapikwa au zinachemshwa pia zinaweza kukusaidia, au ukatumia kwa njia ya ubichi kabisa itakusaidia. Lakini maembe, penda sana kutumia maembe angalau kwa wiki mara tatu. Jamii za machungwa, penda sana kutumia. Viazi vitamu, hasa juisi yake mbichi, ukishaosha tu vizuri kwa kutumia maji ya chumvi itakuwa vizuri, au maji yaliyowekwa vinegar kwa kutoa sumu. Lakini pia kuna zucchini, ni nzuri sana, ina beta carotene kwa kiasi kikubwa. Kuna hizi squash au tunaita maboga, ni nzuri sana pamoja na mboga zingine za majani. Antioxidant nyingine ni pamoja na carotenoids, mfano kama lutein pamoja na zeaxanthin. Hizi ni powerful antioxidants ambazo huondoa free radicals, yani sumu ambazo zina mwelekeo, na kulinda retina dhidi ya miale mikali ambayo tunapata kwenye jua. Hizi carotenoids tunaweza tukapata kwenye spinach, kwenye mboga aina ya chadi, corn, lettuce, pamoja na green cabbage, pamoja na turnip, lakini pia na mboga zingine nyingi zinapatikana pamoja na karoti yenyewe. Antioxidant nyingine ni pamoja na flavonoids. Hizi tunaweza tukaita anthocyanins. Hizi ni powerful antioxidants, zina nguvu sana, ni viuasumu ambazo zina nguvu sana katika kulinda macho yako kukaa vizuri. Utadumu kuona vizuri katika maisha yako. Hizi tunapatikana kwenye blueberries, hizo strawberries, kuna black grapes, jamii za makomamanga, matunda yaliyokaushwa kama zabibu kavu, tende, lakini pia jamii za legumes, yani jamii za kunde kama soya, inasaidia sana, unapata hivyo vitu. Na nyingine pamoja ni madini, yani minerals, mfano zinki, copper, magnesium, selenium. Hizi ni antioxidants enzymes. Hizi ni vimeng'enywa ambavyo vinapambana sana na free radicals pamoja na kuondoa sumu katika mwili wa binadamu. Hizi zinaweza kupatikana kwenye korosho, almond, mbegu za alizeti. Jitahidi kutumia hivyo vitu vizuri kabisa. Kama utahitaji basi nitafute ni kuandalie ratiba Ya chakula cha macho au lishe halisi ya macho ambayo utatumia kwa siku 7 ndani ya miezi 3 utaona matokeo makubwa sana. Kila siku utakuwa unavipitia. Nitakuandalia bure kabisa, nitakutumia kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kunitafuta kwa namba hizo zinazoonekana hapo au kanitembelea ERASTOBE Food Product. Asanteni sana na mbarikiwe sana.